Ad-dinu Naswiha, dini ni kunasihiana. Ungana nasi kila siku upate faida ya dini ya Uislamu kupitia BABFAHIM Online TV. Ad-dinu Naswiha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, samia Allahu liman daa, laysa waraa Allahi almuntaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ndugu wa Islam, katika nasaha iliyotangulia tulielezea maana ya iman na vile vile nguzo za iman. Leo biidhnillahi alkarim tutaenda kuzungumzia at-tauhid na vile vile aqsamu at-tauhid. At-tauhid, tauhid ni nini? At-tauhid huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bilibada. Hii ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zetu zote ambazo kwamba tutakuwa tukizifanya ziwe zitaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha mtu mwingine yoyote, kwani kinyume cha tauhid, dhiddu tauhid ashirku billah, kinyume cha at-tauhid ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na sairul makhluqat, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiyo wa kupokesha kwenye ibada. Kwa sababu hiyo twafaa tuelewe vigawanyo vya tauhid kama vile mashekhe wetu walivyotugawanyia vigawanyo kama hivi, na at-tauhid imeenda kugawanyika ila thalathat aqsam, katika vigawanyo vitatu, navyo ni kama vinavyofuatia: at-tauhid ar-rububiyya, at-tauhid uluhiyya, wat-tauhid asma wa sifat. Ama at-tauhid ar-rububiyya, wanazuoni wameenda kutueleza biannahu ifradu Allah biaf'alihi, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yake. Yani kuna mambo ambayo kwamba kiumbe chengine ama mwanadamu yoyote hawezi kufanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo kwamba yanahusiana na yeye peke yake, yeye peke yake ndo anaweza kuyatimiliza mambo kama hayo, bal hakuna mwingine yoyote ambaye kwamba atapata uwezo kama huu. Kwa mfano, twaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo Khaliq. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an akitueleza, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa kila kitu ambacho kwamba chapatikana. Kitu chochote kile ambacho kwamba si Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye ndo amekiumba Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna mtu mwingine yote anayeweza kufanya uumbaji isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo katika mfano mwingine Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kutueleza kwamba wale wengine wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lan yakhluqu dhubaba, hawawezi kuumba hata nzi, wala wijtamau lahu, hata kama watakwenda kushirikiana wote waende kujaribu kuweza kumuumba huyo nzi, basi hawatakuwa hawawezi. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-Razzaq. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'ani, inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kutoa riziki. Hakuna mja yoyote ambaye kwamba amepewa ufalme wa kutoa riziki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mwenye kuigawanya riziki kwa waja wake. Katika kigawanyo cha pili ni at-tauhidul uluhiyya.
Tauhidul uluhiyya huwa tauhidu Allah bi af'ali al-ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile vitendo vyetu tunavyovifanya katika ibada. Muislamu anapofanya ibada yoyote, ibada kama ile afaa amfanyie Allah subhanahu wa ta'ala na asimwelekezee mwingine yoyote ibada kama ile. Kama mfano mtu kuswali, swala yake nafaa iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufunga, mtu anafaa anafunga kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoa sadaka, atoe sadaka kwa sababu ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoa zakat, atoe zakat kwa sababu ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ibada zake zote ambazo kwamba anafaa afanye, miongoni mwa kuchinja, asimchinjie mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika Qur'an, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yani ibada zote hizi ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu atakapoitegemeza ibada yake na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ameingia kwenye shirki vile vile. Ndio kwa sababu hiyo katika kigawanyo hiki cha pili, at-tauhidul uluhiyya, ni mwanadamu kuzipeka ibada zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika jambo kubwa sana ambapo Waislamu wengi ambapo kwamba huenda wakafeli wakazitegemeza ibada zao kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama at-tauhidul asma was sifat, hii ni kigawanyo cha tatu ambacho kwamba kigawanyo kama hiki ni kuthibitisha zile sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba la tamthila, Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wala takyif wala hana kutolewa kufu lolote. Ye Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye kwa kila jambo. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna mfano wake kitu chochote. Vile vile katika Suratul Ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kutueleza kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndo anastahiki sifa kama hizi, na hivi ndivyo vigawanyo vya at-tauhid ambao kwamba Muislamu atafaa azielewe. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Ungana nasi kila siku upate faida ya dini ya Uislamu kupitia BABFAHIM Online TV. Ad-dinu naswiha.